Kote nchini, huku waumini wa Kiislamu wakiadhimisha sikukuu ya Eid-ul-Fitr katika kuzingatia kanuni za afya zilizowekwa kuhusu ugonjwa wa COVID-19. Maeneo ya burudani, viwanja na fukwe zilifungwa kwa umma, hali iliyowalazimu wengi kusherehekea nyumbani pamoja na familia zao. Rais Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa viongozi ambao wametuma risala zao za heri kwa waumini hao, ambapo waliwakumbusha waendelee kuwasaidia wengine msimu huu.
Hii ndiyo kawaida mpya kwa waumini wa Kiislamu katika kaunti ya Mombasa. Ijumaa hii waliadhimisha sherehe ya Eid-ul-Fitr kwa ukimya. Maafisa wa polisi wakishika doria kuhakikisha hakuna wananchi wanaoingia katika fukwe za umma, uwanja wa Mama Ngina na vile vile maeneo mengine ya burudani katika kaunti hiyo. Hapa maafisa wa polisi wamesimama kidete na kuwalazimisha watu waliokwama kurejea nyumbani.
Nikija nilikuwa sijui kama kutakuwa hivi. Tumekuja tukategeshwa na mapolisi, wametuambia turudi, lakini siko peke yangu, tuko watu wengi. Enyewe tumepanda gari ni fia hiyo, tumekuja hapa kurudi tena ni fia, watoto hawajafurahia.
Hali hii inayotokana na janga la COVID-19 haikupokelewa vyema na wakazi na wafanyabiashara.
Mambo na kazi baharini imeharibika sasa hivi, na sisi wananchi tunaumia, hatuna kazi, vijana wazee wetu pia wanateseka.
Sisi tulikubali kila kitu tuweke ikiwa sawa kupitia corona, lakini sisi tuona sisi ndio twanyanyaswa. Watu wengine Kenya nzima wanafanya kazi, lakini sisi hatufanyi kazi.
Leo asubuhi viongozi wa dini ya Kiislamu waliwaongoza mamia ya waumini waliokusanyika katika shule ya msingi ya Ronald Ngala kwa sala za asubuhi. Maimamu walichukua fursa hiyo kukashifu mauaji yanayotekelezwa huko Palestina na kutoa wito kwa jamii ya kimataifa kuingilia kati.
Wenzetu walikuwa wanafunga mwezi wa Ramadhan huku wako chini ya mabomu na huku wakiwa wanaswali wanatupiwa masala ya mambo ya tear gas. And I think it is important sauti ya kila mmoja iweze kusikika.
Palestine hali ile si hali nzuri, na Umoja wa Mataifa wanajua juu ya jambo hili na wanaona jambo hili. Ni wakati sasa watoe sauti yao.
Hali ilikuwa hiyo hiyo huko Malindi katika kaunti ya Kilifi ambako viongozi wa Kiislamu walikashifu mapigano yanayoendelea baina ya Israel na Palestina.
Nchi yetu ya Kenya tuilinde, amani ni mikononi mwetu, na yoyote mwovu tumwambie kama wewe ni mkweli, ni wamtetea dini, kaitetee Palestine, kaikomboe. Wale ndio wanaotaka kutetewa, sio sisi tulioko hapa.
Hakuna kiongozi atakao kiongozi wa dhati ikiwa hatakuwa na huruma katika jamii.
Katika kaunti ya Meru, wakaazi walihimizwa wasaidie maskini huku waumini wa Kiislamu wakichinja mifugo kuadhimisha sherehe za Eid-ul-Fitr.
COVID imeleta changamoto na watu wengi sana wamefinyiliwa upande wa kupata ajira, upande wa kupata mapato yao imepungua kidogo. Kwa hivyo ule ambaye Mungu amemwezesha anapata kidogo, unaweza kusaidia wengine, unashare tu ile ambayo uko nayo.
Rais Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa viongozi ambao wametuma risala zao za heri njema kwa jamii ya Waislamu wanapoadhimisha sikukuu ya Eid-ul-Fitr. Imewalazimu wakazi wengi kusalimu amri shingo upande kuwa shamra shamra za sikukuu ya Eid hazitakuwepo licha ya maandalizi kabambe waliokuwa nayo. Juni Karisa Mbele nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa.